Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni wakati mzuri ambapo tunaendelea tena na darasa letu la ambalo tunatembea nalo la kujifunza neno la Mungu. Karibuni sana nyote popote mlipo, kona zote, sehemu yoyote ulipo. Karibu sana, uwe na amani, tupate nafasi ya kujifunza maneno ya uzima. Ni kuombe tu ya kwamba kumbuka tupo kwenye ratiba yetu na mada tunayotembea nayo katika wiki hii au katika kipindi hiki ni mada ya dhambi. Tunazungumzia dhambi na hiki ni kipindi cha tatu sasa. Ni kuombe tu kwamba uanze kusikiliza kipindi cha kwanza, cha pili na hiki ni cha tatu. Nikukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana mtu wa Mungu, nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu. Tunatembea na mada yetu kuu ambayo ni dhambi. Tulipata nafasi ya kupitia kujua dhambi ni nini, tukapata nafasi ya kuona mambo ambayo yanatufanya sisi kuweza kujikuta tunamkosea Mungu. Na leo tutapata nafasi ya kuingia katika kipengele ambacho kinatupa wazi dhambi kuu ni ipi, dhambi ndogo ni ipi. Kati ya dhambi zote unazoziona kuna iliyo kuu na kuna iliyo ndogo. Hilo ndilo jambo tutakaotembea nalo katika kipindi hiki. Na katika kutaka kuweza kufafanua dhambi kuu wala ndogo, tutapitia katika vipengele vitatu nafikiri vya muhimu. Kipengele cha kwanza, tutapata kipengele cha maoni ya watumishi wa Mungu au maoni ya watu ambao wametangulia katika wokovu, mawazo ya watumishi waliotangulia katika huduma, au mawazo ya wanatheolojia mbalimbali, kwa sababu pia wanatheolojia wanatofautiana. Maana unakuta kuna makanisa ambayo hayawezi kuamini yakupe madhabahu hivi hivi kama hujasomea kwenye vyuo vyao, kwa sababu wanafahamu ya kwamba theolojia kuna tofauti mkubwa katikati yao. Wanatofautiana katika imani zao, wanatofautiana katika kuelewa, katika kuyatafakari maandiko. Kwa namna moja au nyingine tutapata nafasi ya kuangalia vipindi hata vichache, mtazamo wa watumishi wa Mungu umekaaje na Biblia inatuambia nini. Kama Biblia inatambua kweli kwamba kuna dhambi kuu na ndogo, tutapata picha. Na kipengele cha tatu kitakuwa ni kipengele cha madhara ya dhambi. Kwa tukiangalia hivi vipengele vyote vitatu vitatupa picha ya kuona kwamba kweli kuna dhambi kuu au ndogo. Nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo. Naamini tuko pamoja na utabarikiwa sana. Na ninaamini huko mbele ya safari utapata nafasi ya kuyaona mengi kutokana na kipindi hiki. Lengo sio kutukanana, lengo sio kutafutana. Lengo ni watu kujua neno la Mungu, na neno hili litusaidie sisi kuweza kuliishi ili tuwe watakatifu. Unaweza ukasema kwamba duniani hakuna watakatifu, lakini neno la Mungu linasema kwamba watakatifu walioko duniani. Mungu anajua kwamba duniani kuna watakatifu na maisha matakatifu yanawezekana. Narudia tena, maisha matakatifu yanawezekana. Ni sisi tu katika mawazo yetu tunafika mahala tunaona kwamba maisha matakatifu hayawezekani. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu ya kwamba tutakapoendelea na mitazamo hii utapata nafasi ya kujua katika kipindi hiki, na Mungu atakwenda kuonekana kutenda pamoja nasi. Tuombe. Mtakatifu, tuko mbele ya kiti chako cha enzi kushukuru. Leo ni siku yetu ya tatu ambayo tunaendelea na kipindi chetu hiki cha dhambi. Tunatamani Bwana Roho Mtakatifu pamoja nasi ashuke na kutawala na kutuonekania, atuongoze katika kipindi hiki, aweze kuwa mwalimu. Yeye ndiye mwalimu mkuu, atufundishe e Bwana. Na mimi Mungu utakwenda kuonekana kutenda. Ninakemea na kutiisha kila mipango ya giza pate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Peke yako Mungu simame na kutawala. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sasa basi, mtu wa Mungu, kipengele cha kwanza ambacho tutakachokwenda kupitia katika swali letu la kwamba dhambi ziko sawa ama kuna kuu na ndogo. Kipengele cha kwanza tutakwenda kuangalia wanatheolojia. Kuna baadhi yao wengi wanasema ya kwamba hakuna dhambi kuu wala ndogo, dhambi zote ziko sawa, kutokana na maandiko mbalimbali, lakini tutapitia andiko moja tu ambalo ni andiko la Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 11. Nitapata nafasi ya kusoma kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 11. Mungu anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. 11 nasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa kuna timu ya watumishi wa Mungu, kuna timu ya wanatheolojia, kuna timu ya Wakristo waliobobea, wamefikia kiwango cha kusema kwamba dhambi zote ziko kwenye kiwango kile kile, ziko kwenye level moja. Basi sasa, kwa nafasi ya pili tunakwenda kuona vile ambavyo watumishi wengine wanasema. Wengine wanasema ya kwamba ili upate kuona utofauti katika kwenye dhambi, kwenye sekta ya dhambi, ni wewe upate nafasi ya kupitia kuona maandiko matakatifu yanasema nini. Na mimi nipata nafasi ya kusoma neno la Mungu kwa mapana. Nikaangalia katika Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale nikagundua kuna dhambi mbili ambazo zilizungumzwa zikatajwa kama DHAMBI KUU. Kwa Biblia, kwa kusoma kwangu, ilitambua kuna DHAMBI KUU, ikazitaja katika Agano la Kale hizo dhambi mbili. Na dhambi ya kwanza nitakuhakikisha kwamba ilikuwa ni dhambi ya uzinzi, dhambi ya kutembea na mke wa mtu. Hiyo kauli alitamka Yusufu. Alitamka Yusufu wakati mke wa Potifa anamhitaji atembee naye kimwili. Yusufu akatamka kauli hiyo. Wacha tusome, mtu wa Mungu, ili tuweze kwenda sambamba na tusiwe waongeaji wengi, lakini Biblia ipate nafasi pia ya kuzungumza. Katika kitabu cha Mwanzo 39:9 neno la Mungu linasema hivi: hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkuu nikamkose Mungu? Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Nifanyeje ubaya huu mkuu nikamkose Mungu? Hiyo kauli nilisikia kwenye Agano la Kale ikitajwa. Tupitie maandiko haya. Kitabu cha Mwanzo 29. Tupitie maandiko tena haya ya Mwanzo 29. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo sura ya 20 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutendea nini? Nimekukosa nini hata ukalete juu yangu na juu ya ufalme wangu DHAMBI KUU? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Utasoma kuanzia juu hiyo 20, utapata historia hii ilikuwa na maanisha nini. Utagundua ya kwamba dhambi ya kutembea na mke wa mtu ilihesabika kama DHAMBI KUU na ilitajwa kama DHAMBI KUU. Dhambi ya pili iliyozungumzwa ni dhambi ya kuabudu sanamu. Yaani kuabudu sanamu. Kule kwenda kuabudu sanamu, Biblia imeweka wazi katika maandiko haya. Andiko la kwanza lipo katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi 21. Hapa tutaona vile ambavyo wana wa Israeli walifikia sehemu wakaona ya kwamba Musa amekawia. Wakaona ya kwamba Musa amekawia. Kuna wakati Musa alienda mlimani kwenda kuomba, kuzungumza na Mungu. Musa akakawia. Wakaona ni kana kwamba Musa hatarudi. Wakamshawishi Haruni Ili watengeneze miungu waanze kuiabudu. Walijitahidi kufanya namna yote na wakafanikiwa, wakatengeneza. Sasa hiyo story utaipata hapa ili waweze kuanza kuabudu Mungu mwingine tofauti na Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri na kuwavusha katika bahari ya Shamu. Wakataka waende kinyume na taratibu huo. Nisome kwa mapana kidogo. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayo kwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Ina maana kwamba walihisi ya kwamba Musa kule alikokwenda anaenda kufa. Sasa tukiendelea kusoma huku chini, ukashuka mpaka chini kabisa kwenye 20, tusome 20. Akatoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawaonyesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Hapo ndio kwenye 21. Unaona kwamba dhambi hii ilitamkwa na ikatambulika kama dhambi kuu. Naeleweka vizuri mtu wa Mungu? Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tunapoenda kwenye kutaka kujua dhambi kuna kuu na ndogo, pia kuna watumishi wengine wakasema ya kwamba tuangalie kwenye madhara ya dhambi. Narudia tena, twende kwenye madhara ya dhambi. Unapoona madhara ya dhambi utagundua ya kwamba dhambi ni kuu ama ndogo. Kuna timu nyingine ambayo ilikaa ikatathmini, ikaona madhara ya dhambi, ikaangalia namna Hawa alivyofanya. Hawa alikula tu tunda, tunda hili likaleta haya yote yaliyotokea. Akaangalia, ukiangalia Musa alipiga tu mti, akapiga mwamba, sorry, na yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa kula tu tunda tumefikia katika maisha haya. Ni kuombe ya kwamba kipindi kitakachofuata tutapitia sasa kuingia kwenye madhara ya dhambi, maana ni papana kidogo, ili tupate kwenda kupata conclusion. Nikukaribisha katika kipindi kinachofuata, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuko pamoja.